Kubali. Hivi kesho ni Jumaa ngapi? Kesho si Jumatatu, utakuwa wapi aise?
Kesho ni Jumatatu. Yaani kwa kweli kesho hata ofisini sidhani kama nitapanda.
Serikali imesema itahakikisha kila Mtanzania anapata huduma za mawasiliano, hasa Watanzania wanaoishi pembezoni mwa miji ili kupata haki ya kuwasiliana. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Moses Nnauye, wakati akizindua mnara wa mawasiliano uliojengwa katika kata ya Noondoto wilayani Longido mkoani Arusha, na kuwataka wananchi wa eneo hilo kuhakikisha wanatumia huduma za mawasiliano kwa matumizi chanya ili kujiepusha na mkono wa sheria.
Mkizitumia vizuri zitawasaidieni, mkizitumia vibaya serikali itashughulika na wanaotumia vibaya. Maana wako watu watatumia kufanya utapeli. Hii teknolojia ya ajabu sana, ukifanya utapeli tutakukamata. Wako watu wanaibia watu kwenye mitandao, wako watu wanatapeli watu. Msitumie vibaya, na hasa vijana, tumieni kwa mambo ya maana, tumieni kwa faida ya maendeleo yenu. Na sasa ni waahidi, leo tumezindua hapa na ile mingine ambayo iko tayari, lakini mheshimiwa mbunge amesema hapa bado kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto, na diwani amekuja amefikisha salamu. Bahati nzuri mimi ndio waziri wa hii minara. Tukishasema na Samia ameshanituma basi imeisha. Maana baada yangu yuko Samia, yeye kashasema na mimi nikisema aliyeko chini asiyefanya kazi haitaki, si inaisha? Tunaelewana eh? Sasa mambo mawili tutafanya, mheshimiwa mbunge. La kwanza, hii minara tunaweza kuongeza nguvu ikaongeza wigo inaowahudumia watu wake. Na hapa tutafanya hiyo kazi hapa kwenu na maeneo mengine. Tutafanya utafiti tuone sehemu gani tukiongeza nguvu tutaongeza wigo. Lakini ni waahidi, kule ambako minara hakuna kabisa, kwa sababu ya heshima ya jimbo hili, tutaongeza minara yale maeneo ambayo hayana minara, na hasa maeneo ya mpakani. Nimechoka kusikia kwamba wananchi wetu wanatumia mitandao ya nchi jirani. Tunataka tuongeze nguvu ili majirani watumie mitandao yetu. Kwanza mitandao yetu mizuri kuliko yao. Kwa hiyo ngoja tuongeze nguvu ili na wao sasa waanze kutumia ya kwetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ni kuahidi kazi hii nimekabidhiwa na Rais na tutaifanya kwa uaminifu. Na kwa kuwa leo nimefika mwenyewe huku, nimepokea maombi yako, tutayafanyia kazi na hivi karibuni tutaanza kujenga baadhi ya maeneo. Na nimemwambia mkurugenzi hapa aanze kwa kutoa mnara mmoja pale, wapi pale? Wa kwanza umepatikana wa kupeleka Matalei na B. Alafu yale maeneo mengine tutaendelea kufanya utafiti tuone wapi ikae, ili tuhakikishe kila mahali kunakuwa na mtandao. Naomba muulinde na kuutunza. Tusiruhusu watu waje waharibu hii mali hapa. Mmenielewa eh? Kwa sababu sehemu ya fedha ni fedha za kodi zilizotokana na jasho lenu. Kwa hiyo utunzeni, ulindeni ili uweze kuwasaidieni.
Sema kata zetu ni kubwa, mnara mmoja hautoshi, na ndio maana kata ya Lang'ata Dapash ambayo tayari na mnara mmoja, watu wa Lang'ata Dapash wenyewe Olchokonyoke ni kijiji kimoja wapo ambacho wamepata mnara ambao haufiki mpaka Lang'ata Dapash. Wameomba mnara hapa, ilishatamkwa na MC hapa, na diwani alisimama hapa alitaka kuongea, tukamwambia tutalisemea. Lakini pia kule kwake Sokon mnara wa mawasiliano huu bado hautatosheleza. Katika mipango yako, wizara ifikirie kuendelea kutuongezea nguvu ya kifedha kuwapa hawa wadau wetu kwa kuwachangia hiyo 40% sio haba, ni nyingi sana. Watujengee minara mingine katika kata hizi za hapa mlimani wa Lang'ata Dapash, watuongezee Sokon, lakini pia waende katika kata ya Merugoi watuwekee mnara eneo la Magadini. Maana hiyo yote ni maeneo ya mipakani na watu kule wanatumia simu za nchi ya jirani kufanya mawasiliano.
Na viongozi wao. Sisi tukiwa Dodoma, unashangaa unaona simu ya Kenya, unafikiri unapigiwa na mtu kutoka Kenya, kumbe ni Mtanzania ambaye mnara haufiki kwake, kwa hiyo inabidi atumie nchi ya jirani. Lakini tukienda zaidi along the border kule mpakani, ukiambambana mpaka sasa wetu, maana tunataka kukomesha biashara ya kutumia simu za nchi jirani kufanya mawasiliano nchini. Hakuna bado mawasiliano ya kutosha katika kijiji cha Leremeta, hiyo ni kata ya Sinya. Ukiruka huko naenda Elarai, kata ya Olmolog, na ukitoka hapo naenda Rikaswa, kata ya Kamwanga. Tulikuwa na orodha ndefu mheshimiwa, ambayo nitakuwasilishia nje ya mkutano huu ili ujue kwamba kama dhamira ya serikali ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anafikiwa na mawasiliano, anapata huduma hiyo, ujue kwamba Longido kwa ajili ya ukubwa na jiografia yake, pamoja na shukurani zetu nyingi kwa miradi mingi ya minara hii ambayo imeshaenea, walau kila kata sasa ina moja, lakini bado hitaji lipo.
Mnara huu uliopo katika kata ya Noondoto wilayani Longido unatajwa kujengwa kwa kushirikiana na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, kampuni ya mawasiliano ya Tigo pamoja na serikali. Swali ni je, mikakati ipi itawekwa ili kuendeleza kujenga minara hii katika wilaya ya Longido?
UCSAF imetekeleza miradi 36 katika mkoa wa Arusha, na miradi hiyo tunaendelea nayo katika utekelezaji huko katika shughuli mbalimbali. Na katika miradi hiyo 36, miradi 27 imekamilika na miradi 9 inaendelea katika utekelezaji. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, katika wilaya hii ya Longido tuna jumla ya miradi 11 ambayo inaendelea na utekelezaji ambao iko katika awamu tofauti tofauti. Tunategemea kuendelea kuwasha miradi tofauti tofauti katika eneo hili.
Na umegharimu zaidi ya shilingi za Tanzania milioni 250, na asilimia 40.9 ya fedha hizo zimetoka kwenye mfuko huu wa mawasiliano kwa wote. Mnara huu una uwezo au una teknolojia ya 2G na 3G ambayo inawezesha mawasiliano ya kutumia internet. Pamoja na hilo ama sambamba na hilo, tumekuja na huduma yetu mpya kabisa kutoka Tigo ya kuweza kukopesha simu kwa shilingi 1000 tu kwa kila Mtanzania. Anaweza kumiliki simu na kulipa 1000 kidogo kidogo kwa mwaka mzima.
Kwa sasa wananchi wa Noondoto wananufaika na mawasiliano kupitia mnara huu. Swali ni je, mawasiliano haya yanawanufaishaje katika sekta nyingine ikiwemo ya uchumi?
Kwa majina mimi naitwa Alex Logotumolel, ni diwani wa kata jirani ya Lang'ata Dapash, lakini pia mimi ni mkazi wa kata hii ya Noondoto kwa sababu naishi hapa. Kwa kweli baada ya Mheshimiwa Waziri kutupatia mnara wa mawasiliano, kwa kweli hali ya uchumi kwanza imekuwa, kwa sababu ulikuwa kama unahitaji kumpata mtu itabidi mtafute mtu sokoni mchana kutwa, lakini baada ya mnara kuja hali imerahisisha mambo, hali ya biashara imekuwa kwa sababu kuna mawasiliano mazuri katika kata. Kwa hivyo kwa kweli baada ya mnara kujengwa hali imeboreka, hali ya kiuchumi pia imeboreka.
Naitwa Namnyak Melubo na niko hapo kwenye kijiji ya Noondoto. Mtu akiugua sasa hivi tukipiga simu tunaweza kupata mtu haraka wa kumchukua. Mtoto kama ameshindwa kuja shuleni, tunapiga simu shuleni, mtoto ni mgonjwa. Sasa hiyo changamoto mnara imetupunguzia hiyo changamoto sasa hivi.